Maktaba 255 na Twalha Abbas.
Tatizo la unyanyasaji wa kijinsia limekuwa likiripotiwa sana hivi karibuni, sio tu katika vyombo vya habari, bali pia katika mashirika mbalimbali ya kimataifa, lakini imekuwa pia ni ajenda kubwa kati ya ajenda za kisiasa kote ulimwenguni, kwa maana ya kwamba kwa miaka mingi iliyopita, pamoja na kwamba wanawake wamepitia mambo mazito na magumu sana katika maisha yao na mabadiliko ya kijamii, tatizo la unyanyasaji wa kingono limeendelea kuwa ni tatizo kubwa kadiri jamii zinavyoendelea kushuhudia mabadiliko ya hapa na pale. Na hili halijakuwa ni la upande mmoja tu duniani, bali limekuwa kutoka pande zote za dunia. Kila sehemu tatizo hili linaripotiwa. Kibaya zaidi, hivi karibuni mashirika makubwa ya habari ya kimataifa yameripoti unyanyasaji wa kijinsia, ikiwa ni pamoja na uuzwaji wa wanawake kwa ajili ya matumizi ya kingono katika mataifa mengi sana, ikiwemo hata mataifa yaliyoendelea kiviwanda na pia katika mataifa ambayo yanachipukia kiuchumi kama vile mataifa yaliyo katika bara la Afrika. Sasa tunafanyaje kuliondoa hili? Sio tatizo la kuondoa kwa siku moja, bali linahitaji nguvu ya pamoja kote duniani kwa ajili ya kuweza kupambana nalo. Leo hii katika Maktaba 255 ninahitaji mimi na wewe tujadili swala hili, tulitafakari, tujue ni kwa kiasi gani tunaweza kumnusuru mama yetu, dada yetu kutoka katika janga hili la udhalilishaji wa kingono ama matumizi ya mwili kwa ajili ya faida za wachache. Kwa hiyo leo hii nimekuandalia maneno mazuri sana kutoka kwa Mariam. Mariam ni kama mdogo wangu, lakini pia ni mwanafunzi wangu huyu ambaye nimemfundisha kipindi fulani. Amesema kwamba yeye anatamani sana kufanya kitu kikubwa tu katika mabadiliko ya kijamii na katika kuweza kumnusuru mwanamke dhidi ya madhalimu ambao wanawatumia wanawake kimwili na kuhatarisha maendeleo yao binafsi pamoja na jamii. Akasema kwamba anatamani afanye jambo ambalo linaweza likawanusuru wao pamoja na jamii inayowazunguka. Kwa hiyo ameandaa kipande hiki kidogo ambacho anataka tukisikilize, halafu baada ya hapo sote kwa pamoja tutafakari njia gani tunaweza kushirikiana kuweza kumnusuru mwanamke na kuiepusha jamii yetu na udhalimu unaoendelea kumkumba mwanamke. Tukumbuke kwamba kwa sasa dunia inakumbwa na matatizo lukuki, hasa hasa matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamepelekea kupanda kwa hali ya maisha duniani. Kwa hiyo dunia sasa hivi inapambana vita vya kiuchumi, na wakati inapambana vita vya kiuchumi, basi matatizo mengine mengi yameibuka, ikiwa ni pamoja na matatizo ya kisiasa, vita na kadhalika. Sasa wakati hayo yote yanatokea, mwanamke anakuwa ni mwathirika mkubwa, wakati ambao mwanamke ndiye mjenzi mkubwa wa uchumi katika jamii nyingi duniani. Nikisema mjenzi mkubwa wa uchumi ni kwa sababu yeye ndiye anasimamia ustawi wa familia katika ngazi ya familia katika jamii. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa anapambana na matatizo hayo, kujumlisha na matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameenea kote duniani na yanahatarisha ustawi wa ulimwengu, basi kunahitajika juhudi za pamoja kupaza sauti na kumnusuru. Tunashukuru kwa wote ambao wanalitambua hilo na wako tayari kuweza kupambana kwa kutumia njia zote zote katika kila nafasi ambayo kila mtu anayo kuweza kuondoa tatizo hilo, kwa sababu akina mama, akina dada zetu hawa ni watu ambao kwa kweli wamepitia mengi makubwa katika mabadiliko ya jamii, na leo hii bado hata katika karne ya 21 kipindi kama hiki bado tunaendelea kupigia kelele mambo yale yale ambayo yamekuwa yakitokea miaka nenda rudi. Kwa nimpongeze sana Mariam kwa kipande hiki alichokiandaa, na bila shaka tutaendelea kusikia mengi kutoka kwake, na hii iwe ni sehemu ya kuanzia kwa ajili ya kutangazia ulimwengu basi kwamba mwanamke anaweza kusimama na kutoa sauti yake yeye mwenyewe. Karibu Mariam, na karibu msikilizaji wangu uweze kusikiliza alichokuandalia. Karibu.
Maktaba 255 na Twalha Abbas.
Habari wapendwa, majina yangu ni Mariam Mbile. Ningependa kuwakaribisha wote mnaonisikiliza kwenye kampeni ya kupiga vita utumiaji wa wasichana. Ninapozungumzia hili, nalenga ile tabia ya wanaume au wanawake kuwatumia wasichana ili kujipatia manufaa ya kingono au manufaa ya kifedha au kujitafutia sifa. Na mara nyingi hili ni swala linalomwathiri msichana kwa namna moja ama nyingine. Mtu mara nyingi humtumia binti kama anaona binti huyo ana udhaifu fulani, aidha ni mpole hawezi kujitetea wala hawezi kujisimamia, au ni mhuni anajirahisisha, au hana mtu wa kumtetea hata kidogo. Kwa hiyo watu wanatumia nafasi hiyo ili kujipatia nafasi ya kujinufaisha kupitia msichana. Mara kadhaa nasikia hiki ama kile, msichana karekodiwa akiwa mtupu na video yake inasambazwa mtandaoni, ama kalawitiwa ama kabakwa. Na kuna vitu vingine ni vidogo vidogo kiasi havishtui watu ama havitazamwi kwa uwanda mpana zaidi, lakini vipo, na mara nyingi hivi vitu vidogo vidogo huwa vinatokea kwenye nyanja za chini, sana sana familia, baina ya familia ama jamii zetu. Siku si nyingi niliona katika taarifa ya habari ya idhaa ya Kiswahili BBC video zinazofahamika kama video za chabo, ambapo wasichana wanachukuliwa video bila ridhaa yao. Mara nyingi wanachukuliwa video hizo wanapokuwa katika mavazi yanayoonyesha sehemu za miili yao, na video hizo, kitu kibaya ni kwamba zinarushwa mitandaoni ili kustarehesha macho ya wengine bila ridhaa ya wahusika. Kuna kesi kadha wa kadha zinaripotiwa kwenye vyombo vya habari kuwa watoto wa kike wanabakwa, wanalawitiwa ama wanalazimishwa kufanya vitu ambavyo vinawadhalilisha ama kuwapotezea utu wao kabisa. Kesi nyingi zinaripotiwa karibia kila kukicha na nyingine zinazuka mitandaoni. Wapo watu wanaoitumia miili ya watoto wa kike ili kujipatia pesa, na kuna baadhi ya watu wanafikiri kuwa hizi ni soga za abunuwasi, kama ni story story tu, lakini ni mambo ambayo yanatendeka kweli na yanaumiza, yana uwezo wa kuharibu saikolojia ya mtu haswa pale anapotafunwa na aibu. Tunaishi kwenye zile jamii ambazo mwanaume anamtusi mkewe mbele za watu, anamdhalilisha akiwa na imani kwamba kwa kufanya vile anajipatia sifa na kuonekana kwamba yeye ni mwanaume wa kweli. Hapa sasa nifafanue kwa uwanda mpana zaidi ninachomaanisha pale ninaposema kumtumia msichana. Ni pale mtu anajipa faida kutokana na udhaifu wake au kasoro aliyonayo binti huyo, au kwa sababu tu yeye ni msichana, basi utaona unayo nafasi ya kumtumia. Tunasikia mara kadhaa vichaa wanaingiliwa kimwili. Hiyo ni kwa sababu vichaa hao wanakuwa ni wagonjwa wa akili, wanarandaranda mitaani bila kuwa na ulinzi wala mtetezi. Msichana ambaye ana tabia ya uhuni, kuna mtu ataitumia nafasi hiyo ya uhuni wake ili kujistarehesha. Lakini hata kama ni muhuni au hajitambui, ni busara zaidi kumuongoza, kumuonesha njia kuliko kuendelea kumpoteza. Mambo haya muda mwingine yanaweza yasionekana kwa haraka haraka, ila yapo. Nimewahi kuzungumza na binti fulani ambaye ana historia inayomuumiza kila akiifikiria. Aliwahi kuwa na mpenzi katika umri wake mdogo, na huyo mpenzi alimtumia ili kujipa starehe ya kimwili. Na msichana huyo alikuwa mpole, hakuwa anajitambua. Mpenzi wake akatumia nafasi hiyo kukidhi starehe zake za mwili. Na hata baada ya kutengana, huyo binti ninayemzungumzia hapa, kumbukumbu za enzi hizo huwa zinamfanya ajihisi dhalili. Kuna muda anajiona hafai, na kuna muda anajionea aibu na kuwaonea aibu watu wengine kiasi hatamani kutoka nje siku nzima. Hebu tafakari. Anajilaumu kwa nini hakuweza kujisimamia, na kutoweza kujisimamia kukamfanya atumiwe. Inaumiza saikolojia ya mtendwa hata baada ya miaka mingi kupita, kumbukumbu huwa zinabaki. Kupiga vita vitendo hivi vibaya inahusisha pia mafundisho ya kiroho. Turejee mwenendo wa maisha unaosema tuwe na utu, tuwahurumie mabinti, tufikirie kama tukiwa chanzo cha kuharibu maisha yao baadaye itakuwaje? Na kwako msichana, kuishi kwenye jamii ya watu kama hawa, sio kwamba unategemea huruma yao ndipo uweze kuwa salama. Sio kwamba utasubiri wafute dhamira zao hasi ndipo ujione una usalama. Inabidi usalama uutafute wewe mwenyewe kwa kukataa, kwa kusema hapana, sitaki. Tusiwatumie wasichana, tuwaongoze, tusiwapoteze.
Maktaba 255 na Twalha Abbas.
Shukran sana Mariam kwa ujumbe mzuri sana, na kwa kweli ni ujumbe mzuri na umejikamilisha. Sihitaji kuongezea chochote katika maneno aliyoongea Mariam, na kikubwa ninachoweza kusihi sisi kama wanajamii ni kuendelea kuzungumza juu ya mambo kama hayo yanayotokea kadiri tunavyopata, na hasa vyombo vyetu vya habari vinatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kupigia kelele kampeni za kumnusuru mwanamke ama mtoto wa kike dhidi ya udhalilishaji wa kingono, kwa sababu mambo hayo yanapotokea ni vyanzo vya matatizo mbalimbali kama vile kujidhuru binafsi, lakini pia kuweza kuwadhuru wale wengine wanaokuja katika vizazi vinavyofuata. Na wakati huo huo kazi za maendeleo zinasimama na mambo mengine mabaya yanazidi kutokea katika jamii. Katika episodi ijayo tutazungumzia mengine mengi kuhusiana na mfumo wetu mzima wa kimaisha na jinsi gani tunaweza kumkomboa mwanamke pamoja na mwanaume pia dhidi ya unyanyasaji wa kingono, dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia katika dunia iliyojaa matatizo mbalimbali ikiwemo matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa sasa yanaikumba dunia na kutishia usalama na afya na ustawi wa jamii zote ulimwenguni. Jina langu ni Twalha Abbas na kuaga kutoka Maktaba 255. Tukutane katika episodi itakayofuata. Alamsik.
Maktaba 255 na Twalha Abbas.